Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Na mambo vipi mtazamaji wa PMTV, karibu sana tuendelee kuyazungumza leo ya kimichezo, na leo tumepata wasaa kuzungumza na mdau wa soka Ibrahim Ambokile. Tunaenda kuyazungumza leo ya kimichezo ambayo inaendelea hapa. Kubwa zaidi ni mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara, Simba dhidi ya Young Africa siku ya tarehe 19 mwezi huu wa 10 ya mwaka 2024 pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Namna gani ambavyo tunauangazia mchezo huu, namna gani ambavyo tunauangazia ushindani wa Simba ambaye ndio mwenyeji, lakini upinzani wa Young Africa siku hiyo ya mchezo kamili. Lakini PMTV tunapo nguvu kubwa kabisa na PMBet. Mwenyewe anakuambia endelea kucheza kibashiri, endelea kucheza kibingwa zaidi kupitia Super Sport ambapo kuna michezo mingi ya kubashiri. Nenda sasa ukacheze kupitia www.pmbet.co.tz, ama kwako ambao unatumia simu ndogo, yani kiswaswadu, unaweza kubashiri kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Mimi naitwa Kaina, karibu tuzungumze na Ibrahim Ambokile, mchambuzi na mdau wa masuala ya kisoka. Ibrahim, kwema ndugu yangu?
Bwana, mimi nashukuru Mungu sana, sijui PMTV huko mlikotoka bwana.
Tuko poa, sijui wewe ndugu yako na ofisi yako.
Mimi niko fresh, karibuni sana, ni chuma cha Mjerumani ambaye naunguruma kwa hivi sasa. Yes. Karibu sana, karibu sana.
Sawa bwana ndugu yangu, naona sasa hivi dunia inazidi kuchangamka, masuala ya kisoka yapo kasi kweli kweli. Ligi imefika sehemu ambayo watu wengi walikuwa wanatamani ifike. Tarehe 19 sio mbali. Tunaozungumzia mchezo wa dabi, mchezo mkubwa kabisa, dabi kubwa Afrika kwa sasa hivi, Simba dhidi ya Young Africa. Tunatazamaje maandalizi yao?
Yeah, kwanza kuchangamka kwa ligi ni ishara tosha kwamba hii ndiyo maana halisi ya ligi ya sita barani Afrika na dabi kubwa kabisa ambayo imekuwa ikiwa na mambo mengi sana nje mpaka ndani ya uwanja. Kwa hiyo ni namna ambavyo ninavyoitazama mimi ni dabi, nategemea kuiona ni dabi ambayo ni ya kiushindani zaidi na ni dabi ambayo itahitaji zaidi nidhamu. Kwa maana kwamba Young Africans lazima iende na nidhamu, na kwa wekundu wa Msimbazi Simba lazima iingie ikiheshimu Young Africans, vinginevyo huenda kama litakosekana hili ambayo nalo lisema kwa hivi sasa, hii mechi huenda ikawa na goli nyingi sana, kwa sababu kama timu hizi zikishindwa kuheshimiana kuelekea siku ya mchezo. Yes.
Ukisema utafsiri mchezo ama utoe matokeo kulingana na kile ambacho Watanzania na wanasoka wanazungumza, unaweza kumpa Yanga ubingwa. Maana watu wengi sana kama wanamuona Yanga ni favorite katika mchezo huu. Unamuonaje Young Africa anaingiaje katika huu mchezo?
Yeah, hata mimi mwenyewe pia chuma cha Mjerumani nitakuwa mtu wa ajabu sana nikianza kusema Young Africans na kwenda katika hii game kama underdog, utaonekana kabisa kwamba wewe kichwani haziko sawa sawa. Na hata ukichukua kwenye makaratasi, ukichukua Young Africans, ukichukua Simba, unaona kabisa hapa kuna mkoba au kuna tatu bila sehemu zinakwenda. Ni kulingana Mtu anaenda kafa goli tano inawezekana.
Ndio nini hapo Ibrahim?
Yaani ukichukua mkeka wa Young Africans, ukichukua na mkeka wa majina ya Simba, unaona kabisa timu ipi ambayo inakwenda kama underdog ni Simba Sports Club, si ndio? Hii ni kulingana na namna ambavyo mechi tatu mfululizo Young Africans imeipiga Simba kama ngoma fresh kabisa na hakuna mtu ambaye amelalamika. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri ni kwamba kwenye mechi ambayo ilionekana kama Simba imekuwa na improvement baada ya kufungwa goli moja, mashabiki wa Simba na fans wa Simba wengi walizungumza, I say kuna improvement kama tumefungwa goli moja, maana yake timu yetu imeanza kuimarika. Ukikataa maana yake hujafika Benjamin Mkapa na kuweza kuyashuhudia haya. Yes, mchezo wa mwisho. Kwa hiyo hata mimi binafsi naona kabisa kwamba hii game namna ambavyo ilivyo kwa majina ya Yanga na ya Simba ni kama Young Africans imekwenda kumaliza game, lakini na ndio maana nikazungumza awali kabisa kwamba Young Africans inatakiwa iende kwa heshima kwenye hii game, lakini pia Simba Sports Club inatakiwa iende na heshima kubwa zaidi kwa Young Africans. Utofauti wa namna ambavyo ninavyotazama Young Africans wakilitaka jambo lao, usione kwa nini wanaongoza kuifunga Simba mara nyingi. Manake kwamba wanapoamua kulitaka jambo lao likamilike, linakamilika.
Wananchi hao.
Wananchi. Na ndio maana ni timu ambayo inaongoza kwa ubingwa mara nyingi zaidi kuliko Simba Sports Club.
Wakilitaka jambo linakuwa
lazima likamilike. Lakini haimaanishi kwamba waende wakaione Simba ni unga unga mwana. Ukitazama Simba chini ya kocha Fadlu Davids imeanza kuimarika licha kuwa bado imeonekana na changamoto zaidi Hasa inacheza wazi sana. Ikikutana timu ambayo inaweza kutumia nafasi ambazo Simba wameachia mianya, kuna changamoto. Nilizungumza siku za nyuma kwamba hii Simba inapokwenda kushambulia, sawa, ni sawa na mtu ambaye anafukuza mwizi mlango hajafunga. Ndicho ambacho kinachoonekana.
Inajisahau nyuma imefanya nini?
Inajisahau. Ndio maana tukaona kwenye mechi ya Coast, wakati Simba inakwenda kushambulia ikashindwa kujua kwamba inayemfukuza ni nani na nyuma imeacha nini. Sawa, watu wakawa wanaagiza tu kwa Kamara, si ndio? Yaani kakaa pazia mantilie, kila mmoja anaulizia supu ipo hamna. Unaelewa vizuri? Mtu anaagiza tu pap imo, anaagiza tu pap imo. Nini? Shida ilikuwepo kwenye kujilinda. Ndio ugonjwa ambao wako nao Simba kwa asilimia kubwa sana. Itazame mechi ambayo imecheza na Al Ahli Tripoli ya Libya hapa nyumbani, unaona bado Simba inaonekana ina changamoto hiyo. Simba na changamoto kwenye kujilinda, Simba na changamoto hata kwenye finishing zao. Ukitazama kwenye mechi za ligi kuu hizi, yes, unaweza kusema ilicheza kwa ubora, lakini washindani ambao walikuwa wanakutana nao wako kwenye ligi, lakini wamekuja na mpango gani kazi kwamba hii Simba tunakwenda kuifanya ipate wakati mgumu. Tazama magoli yote ambayo Simba wamefunga, unaona ni namna ambavyo walikuwa wanaachiwa uhuru wa kuweza kufanya kitu wanachokitaka wao, lakini si kana kwamba Simba ilikuwa kwa ubora kwa 100%.
Okay.
Nasema tena, hii Simba ukiangalia ingekuwa ni timu kama zile za kawaida, hazina mashabiki sawa, au hazina fans.
Kama Azam hivi.
Yes, inawezekana ingekuwa na wakati mgumu sana msimu huu, lakini kwa sababu ikiangalia kuna full house, si ndio? Kile kitu ndicho ambacho kinachopeleka spirit kwa wachezaji kupambana kwamba aisee, tuna watu nje. Tofauti na Azam FC, tofauti na timu nyingine, kuna watu wanasikitika kwa ajili yetu.
Kuna watu wanalia huko.
Lakini kama isingekuwa hivyo, ingekuwa ina tofauti na KMC.
Lakini tunaangalia wachezaji namna gani wanaitaka mechi. Leonel Ateba amezungumza kauli tata kweli kweli, ameahidi lazima ataifunga Young Africa. Hii kauli haitishii kweli kuwa na dabi yenye ushindani mkubwa zaidi?
Ya, kwanza nampongeza Leonel Ateba kuweza kujua majukumu yake. Yeye ameajiriwa Simba kwa ajili ya kuja kufunga kwenye eneo lake. Ningesikitika kuona kwamba sawa bwana, mimi namwachia Mungu. Unamwachia Mungu liweje? Sawa, Mungu ndo kila kitu, lakini wewe katika eneo lako umejipanga namna gani? Watu wanajua Leonel Ateba ndiye mtu sahihi na pia ndiye chaguo la kocha la Davis ambaye ameona kabisa hapa huyu Mukwala huyu niipe Kisenya mie aliyechanganya kidogo. Sasa namuhitaji Leonel Ateba. Na ndio maana sasa hivi unaona Leonel Ateba anaanza, lakini Mukwala hana namba. Sio kwa bahati mbaya, kuna kitu ambacho kocha ameona anacho. Na kiukweli ni kwamba Leonel Ateba ukimtazama, licha ya kuwa anapata wakati mgumu kulingana na kikosi cha Simba namna ambavyo kilivyo, naweza nikasema kupitia PMTV, huyu Leonel Ateba angekuwa Yanga Afrika huyu, hii Yanga ingekuwa na magoli mengi na ndiye angekuwa top scorer mpaka hivi sasa.
Leonel Ateba, Prince Dube angemweka pembeni.
Dube wa kawaida sana. Dube ni mchezaji mzuri, lakini kwa Leonel Ateba, unajua sifa ya Leonel Ateba cha kwanza ni mtu ambaye analijua goli kwa asilimia kubwa Dube analijua goli, lakini sio kwa asilimia kubwa kumzidi Leonel Ateba.
kuliko Dube.
Katika kipindi kifupi ambacho nimekiona nilivyomtazama Dube, mbona namfahamu?
Ulivyomtazama,
Ndio maana nasema huyu Leonel Ateba angekuwa kwenye msitu wa Chama, Pacome, Azizi, si Max na wengine, ala, angekuwa na magoli mengi sana mpaka dakika ninapokuambia.
Mudathiri nyuma. Hii raundi ya sita hii.
Hii ninachokuambia wewe, Yanga zina michezo michache. Ninakuthibitishia huyu Leonel Ateba angekuwa Young Africans huyu, angekuwa na magoli mengi. Tazama, Young Africans ni timu ambayo imetengeneza nafasi nyingi katika mechi zake zote ambazo amecheza 4 kama sitokosa mpaka hivi sasa, lakini nafasi ambazo wamekosa ni nyingi kuliko magoli ambayo wamefunga. Maana yake nini? Kwenye safu ya ushambuliaji kuna changamoto. Na ndio maana nasema kwamba natamani kuona kwamba licha kuwa Gamondi amekuja na mfumo wake mwingine wa kutaka striker halisia, lakini bado ukiangalia kwenye kikosi cha Young Africans, labda waje wani prove wrong hapo baadaye kwamba AMBOKILE ulisema sisi washambuliaji wa kawaida waipeleke Young Africans nusu finali ligi ya mabingwa barani Afrika.
Kwani haiwezekani?
Inawezekana, lakini ni kwa mbinde kweli kweli. Yaani kwenye 100% naipa Yanga 30%
Kufika nusu finali?
Nusu finali kwa washambuliaji. Labda kama kocha ataamua sasa hii timu kila mmoja afunge. Natamani kuona mshambuliaji ambaye alikuwa sio halisi wa Young Africans, Stephane Aziz Ki, sawa, ndiye ambaye amekuja kumzidi magoli mshambuliaji halisi Fiston Kalala Mayele, na wakati huo kakosa mechi 3 na hat-trick kapiga za kutosha. Unaelewa vizuri? Natamani ile system irejee ile, lakini sio hii. Hawa washambuliaji waliokuwa nao ni wazuri, lakini sio washambuliaji bora wa level ya Afrika. Ukitaja washambuliaji bora wa level ya Afrika, huwezi ukamtaja Dube, huwezi ukamtaja Jean Baleke, si ndio? Wote kina Mzize hawa.
Kwa Yanga haina mshambuliaji wa kimataifa.
Level ya Afrika, bado sijamuona.
Simba wanaye Ateba.
Ateba kwa ndani anaweza kakuofa kitu.
Kwa ndani anaweza kakuofa kitu, lakini naye ni mapema kusema ni mshambuliaji wa level ya Afrika. Hakuna Afrika kuna washambuliaji wapo bwana, wanajulikana, sio Leonel Ateba. Afrika tuombe dua tu.
Sawa. Sawa. Kwa hiyo AMBOKILE hapo unaniambiaje? Unaliona goli la Ateba siku ya dabi ama bado kuna kiza?
Niwaonye mabeki wa Young Africans. Kauli ya Leonel Ateba wasimchukulie poa. Walimchukulia poa mtu mmoja anaitwa Fred Michael Kublan. Sawa? Tulifahamu au tuliona Baka kilamba nyasi. Kwa hata huyu Ateba huyu wasimchukulie poa. Ninaona kabisa wakizubaa anaenda kuwapasua Leonel Ateba. Wakizubaa anakwenda kuwapasua. Lakini Simba na wao, Simba wana staili mbili, kucheza wazi au kucheza kujilinda katika eneo lao. Hii Yanga ukitazama kwenye uwanja Benjamin Mkapa, utakapocheza wazi kuna hatihati ya kula goli 5. Utakapocheza kujilinda ni mechi hatari sana kwa mtu kama Chama. Chama ukijilinda kwenye uwanja kama Benjamin Mkapa, ninakuthibitishia hii Yanga ikianza na Pacome, ianze na Chama, ianze na huyo Mzize, waulize CBE ambacho kiwakuta Zanzibar.
Sawa, AMBOKILE, tumalize na hili. Kuna tetesi za kukosekana kwa beki Abdulrazak Hamza katika mchezo huo wa dabi, na umesema kwamba Simba katika eneo lake la nyuma kabisa kuna shida. Tumeona katika mchezo wa mwisho dhidi ya Coastal Union wameruhusu magoli kipindi cha pili dakika za jioni kabisa. Pengine labda tunaona ikileta athari yoyote kukosekana kwake, na amesifika sana kwa ubora wake siku za usoni.
Mimi simpongezi Abdulrazak Hamza kwa sababu mbali na kucheza mechi hizi ambazo nimeona amecheza Simba, bado naona walikuwa wanakutana na washindani ambao kama walitaki goli. Yes, sijaona mimi Abdulrazak leo kapiga tackling. Yaani Simba inatafutwa, Abdulrazak kaenda kufanya finishing yeye. Sawa, sijaona. Sijaona mpaka dakika hii.
Hujaona bala lake hata kidogo?
Mimi natamani kumuona yule Shamo Kalabosi Karabwasi yule.
Chamo Karaba.
Huyo. Yule sio mchezaji mbaya. Sio mchezaji mbaya. Na huyu atakuja kuprove wrong kwenye hii game ya Simba na Yanga kama akipewa time. Mimi binafsi namuona ni mchezaji mwenye utulivu na kila kitu. Lakini Hamza kwa hivi sasa siwezi nikampa sifa yoyote kwa sababu sijaona Simba ikishughulishwa. Kulingana na washindani ambao amekutana nao ni wa kawaida mno. Na kipimo sahihi kwa Simba Sports Club ni Yanga Africa.
Tarehe 19.
Yaani kipimo sahihi cha ubora wa Simba ni Young Africans. Kwa hiyo pale ndio tutakwenda kujua.
Nani mzuri?
Na inawezekana Baka hata huyo nani Hamza sio angekwepo, inawezekana ingekuwa msiba zaidi.
Kweli eh?
Yes, lakini naona kabisa huyu Shamo Karabua ni mtu sahihi. Sijajua kwa nini kocha anaona kama anashindwa kuofa kile ambacho anachotaka yeye afanye, lakini binafsi naona kabisa ni moja kati ya madefenders ambao ni bora, wana sifa zote za kuwa madefender. Licha kuwa na Abdulrazak Hamza ni beki mzuri, lakini bado ni mapema kumpa kongole kwamba yes, kwamba huyu ndo kutumainiwa. Hakuna beki ambaye niwewe kumpenda mimi ambaye kwa na uwezo wa kufanya maamuzi ambayo wewe hukutegemea. Na nishangaa kuona Simba ameshindwa kukaa na mtu kama yule anaitwa Henock Inonga Baka Varane. Shehe, nakwambia ule ukweli kupitia PMTV. Henock Inonga Baka mechi zote ambazo amecheza na mwamba anaitwa Onyango. Hakuna kipindi ambacho tulikuwa tuna mshambuliaji hatari nchi hii kama Fiston Kalala Mayele. Alikuwa na kofa katika maeneo yote. Iangalie mechi ambazo Henock Inonga amecheza na Onyango, alafu mshambuliaji wa Yanga anacheza Fiston Kalala Mayele. Ameokoa hatari ngapi?
Alikuwa tambi kabisa.
Wote kuna beka kufanya kama yale. Na mpaka dakika nikijaribu kuangalia bado sijaona ule uwili wa mabeki wawili wa maana ndani ya Simba kama Henock Inonga pamoja na Joash Ochieng Onyango. Bado Shemaloni wa kawaida.
Kocha Maloni wewe bado umeona.
Mimi nakuthibitishia Henock Inonga Baka na Joash Ochieng Onyango Mkenya bado sijaona pale Simba, bado sijaona.
Kwa hakika Chamou Karaboue Shemaroni tano unaziona.
Inaweza katokea, lakini umakini unahitajika sana. Umakini unahitajika sana. Maana nikasema Simba waiheshimu Young Africans na Young Africans pia waiheshimu Simba Sports Club.
Sawa, shukrani sana.
Pamoja pa.
Bwana, huyo ni Ibrahim AMBOKILE tumezungumza naye hapa, lakini kukumbusha kama PMTV tunapewa nguvu kubwa kabisa na PMBet. Kuna michezo mingi sana ya kucheza. Kuna Royal Win Plus. Hii ni promotion bomba kabisa kwa ajili ya michezo ya kasino. Nenda sasa ukacheze, nenda sasa ukaspin kuanzia kiasi kidogo sana cha pesa, shilingi 500 tu unaweza kujishindia pesa taslim kila siku, lakini magari yanatoka Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail. Shukrani sana, endelea kusalia ndani ya PMTV. Mimi ni Tokaina. Bye bye.